Hongera sana wewe unayezidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram and YouTube kwa jina la Victor Mshindi, na studio hii ni Mshindi TV. I say, niseme hongera sana, hongera sana, hongera sana. Nadhani unapata yale ambayo unastahili kuyapata. Niseme tu leo kwenye Ajira Mkononi napenda kukusogezea taarifa zitakazokusogeza mbele kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, badili kusikia kwako. Hebu tamani kusikia yale ambayo yanakusogeza mbele kimaisha. Hebu tamani kusikia yale ambayo yanakupa ustawi wako, yanakupa uchangamfu wako. Usikubali kusikia vitu ambavyo vinakuvunja moyo, vinakukatisha tamaa, vinakuumiza. Sikia vitu peke yake vile ambavyo vitakupeleka mbele kwenye maisha yako. Namba 2, futa taarifa zote mbovu kwenye akili yako. Najua kuna vingi umevisoma, vipo kwenye akili yako. Kuna vitu ambavyo uliambiwa, kuna vitu ambavyo uliviona. Hivyo vimekufanya ukate tamaa kila siku kwenye maisha yako. Vimekuharibia mustakabali wa maisha yako. Niseme tu, futa vyote. Futa vyote. Futa vyote. Namba 3, unda malengo yako. Hapa kwenye malengo yako unapoyatengeneza, inakubidi uwekeze nguvu nyingi sana, uwekeze muda wako mwingi sana, uwekeze pesa zako nyingi sana, uwekeze akili yako nyingi sana kwenye hayo malengo yako ili yaweze kufika mbele. Lakini namba 4, andika kila siku. Yani baada ya kuweka malengo yako, anza kuandika kampuni yako itakuwaje, watu gani wataiendesha, itakuwaje kuwaje. Kila siku chora chora chora. Hii itakusaidia kuweka kumbukumbu ya taarifa zako ambazo unataka kuzitumia hapo baadaye. Lakini namba 5 ni lipa gharama. Kwenye kulipa gharama tunamaanisha kwamba kila jambo lenye mafanikio lina machungu yake, lina maumivu yake. Kuna wakati inabidi uachane na marafiki ambao mnapendana sana, kwa sababu tu hao marafiki wanaweza wakakufanya usiende mbele, inabidi uachane nao hata kama moyo unauma. Lakini kuna ndugu jamaa ambao wako kweli karibu na wewe na mnapendana sana, itabidi uachane nao. Kuna sometime kuna wapenzi tulionao, kuna wakati mwingine inabidi uachane nao ili uweze kusonga mbele. Lakini pia kuna kulipa gharama ya kifedha, kuna kulipa gharama ya muda. Ulikuwa umezoea kwenda sehemu fulani, muda wako ulikuwa unautumia kwenda sehemu fulani, lakini kwa sababu tayari una malengo ya kufika mbali, inabidi huo muda wako ubadili upeleke kwenye lengo lako. Itakuumiza kwa mara ya kwanza, lakini ndo kusonga kwenyewe mbele huko. Namba 6, agana na Mungu ana sehemu gani kwenye hilo jambo lako? Mimi ninaamini kila mtu anayemkubali Mungu anapoweka malengo yake, anapoendelea kuishi, huwa anamuomba Mungu amsaidie aweze kufika sehemu ambako yeye anatamani afike. Lakini je, wakati tunamuomba hiyo kampuni, wakati tunamuomba hiyo biashara, wakati tunamuomba hiyo nyumba, yeye ana nafasi gani? Kuna watu wengine akijenga nyumba anaweka na chumba cha ibada. Kuna mwingine akijenga sheli anaweka na eneo la kuabudu. Kuna mwingine, yani kila mtu anakuwa na engo yake kwamba Mungu akinisaidia hiki, mimi nitafanya hiki. Kuna wengine hawana biashara kabisa, lakini wakipata biashara wanasema mimi nitasaidia kwenye shughuli za kimungu, aidha ni msikitini au ni kanisani, nitakuwa nachangia na mimi. Hivyo unamshawishi Mungu akusaidie kwa haraka zaidi kutimiza malengo yako, kwa sababu na yeye anaamini kuna sehemu yake. Niseme tu, katika haya mambo yote 6, yachukue yote kama yalivyo, yafanyie kazi, utafanikiwa. Endelea kutufuatilia YouTube, Facebook and Instagram kwa jina la Victor Mshindi, ili uwe mshindi. Imetiki.